Kuna watu waliokomaa. Kanisa hili lina watu waliokomaa. Ofisi ya wazee, Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Mchungaji wa kanisa hili, Bwana akubariki sana. Ameona ya kwamba, mmetambua ya kwamba Mungu anamtumia mtu yoyote, jinsia yoyote, rika lolote, wakati wowote na mahali popote kupeleka ujumbe uliokusudiwa. Hivyo mmeona ni vyema sisi wanawake tuweze kuendelea kupambana na wanaume, sisi wanawake na wanaume tuweze kuliendesha hili gurudumu la kuutangaza huu ujumbe wa malaika watatu. Bwana awabariki sana. Katika kitabu cha Biblia, katika kitabu cha Zaburi 28 fungu la 20 na 21 tunaona habari ya nani? Ya Yakobo. Yakobo alipochukua uzaliwa wake wa kwanza, alipochukua uzaliwa wa kwanza kwa kaka yake, sasa nyumbani hapakaliki, ni sokomoko. Akaona aondoke aende kwa nani? Kwa mjomba yake Labani, kwa sababu kaka yake anafanya nini? Anamuinda. Yakobo anasema ya kwamba akamwambia Mungu, Yakobo akamwambia Mungu, ikiwa utanilinda katika njia niendeayo, ukanipa chakula nikala, ukanipa mavazi nikavaa, ukanirudisha nyumbani kwa baba yangu kwa amani, basi wewe utakuwa Mungu wangu. Hakika ndivyo ilivyokuwa kwa Yakobo. Yakobo huko nyuma Mungu hajawahi kuwa Mungu wake. Ukiangalia anasema Mungu wa baba yangu, Mungu wa baba yangu. Sasa baada ya haya anaona, anaanza kuona sasa Mungu sasa ni Mungu wake. Ninachotaka hapo tuchukue ni nini? Yakobo anatambua ya kwamba ulinzi, nguo, mavazi na amani vinatoka kwa Bwana. Nasi tunapaswa tutambue ya kwamba ulinzi tulio nao, hizi nguo tunazozivaa, chakula tunachokipata, amani hasa katika nchi yetu ya Tanzania, hivi vitu vyote tumepewa na nani? Na Bwana. Katika kitabu cha Isaya, Isaya 4 fungu la kwanza anasema ya kwamba wanawake saba wakamwendea mwanamume mmoja wakamwambia, tunataka tule chakula chetu wenyewe, tuvae nguo zetu wenyewe, lakini tu tuitwe kwa jina lako ili utuondolee aibu yetu. Wapendwa, katika sura hii, haya ni maneno ya kinabii na tafsiri yake ni unapokutana neno mwanamke kwenye Biblia, mwanamke ni kanisa, wanawake ni makanisa. Makanisa saba yanamwendea mwanamume mmoja, mwanamume ni Kristo. Yanamwambia sisi tunataka Bwana tule chakula chetu wenyewe. Chakula ni neno la Mungu, ni mafundisho ya Mungu. Tuvae mavazi yetu wenyewe, haki ya Mungu, lakini tu tuitwe kwa jina lako. Jina la nani? La mwanaume. Mwanaume huyo kwa tafsiri ni nani? Ni Kristo. Wawe tu wa Kristo. Haya makanisa saba, haya makanisa ni yale makanisa ya uasi. Na unaweza kukubaliana na mimi kwamba haya makanisa sasa hivi hayako saba tu, yako mengi, yako mengi ulimwenguni. Yanamwendea Kristo, yanataka yafanye matendo yao wenyewe, mafundisho yao wenyewe, lakini wajifiche tu. Hapo nilitambua ya kwamba kumbe kuwa Mkristo, kutokuwa Mkristo ni aibu. Wapendwa, ni kama vile siku hizi naliona linaingia katika pia makanisa yetu, katika kanisa la kweli.
Ninaona kama tunaingia wakati mwingine tunataka mafundisho yetu wenyewe. Tukiguswa, tukifuatwa, tukaambiwa tuende hivi, wakati mwingine tunakuwa wakali, tunasema umeniona wapi? Lini? Ulikuwa wapi? Saa ngapi? Na wewe ulikuwa unafanya nini? Huwa ndio majibu yetu. Tunapenda ule ujumbe mlaini, ujumbe mlaini laini, lakini akatokea mtu akaja akatupa ujumbe ambao unatugusa wa maisha yetu, ambao kiukweli hatuenendi kama Wakristo wa Sabato, huwa hatupendi, tunapenda vitu laini. Hivyo tunataka tuitwe kwa jina la Waadventista wa Sabato. La akitokea mtu hivi ambaye anaongea labda, na ni mfano, akichoma mioyo ya watu sehemu ambayo hawakupenda, utasikia wakitoka hivi, kiongozi wa Dorcas yule ulimpata wapi? Huyu mhubiri wa leo umempata wapi? Anakwambia nyumba. Na mtakapofika huko hubirini, msirumbane, msiwe na marumbano. Yesu alitumia lugha nzuri, lugha laini, akamwambia msiwe na marumbano, ongeeni kwa upendo, kwa unyenyekevu. Wakati mwingine tunapoenda kuifikia ulimwengu, kwa majirani, kwa maofisini, wapi, wapendwa, unaufikia ulimwengu pale ulipo, sio mpaka kanisa limeweka sasa wengine waende kulia, kushoto, nyuma, mbele. Ukiwa ofisini unaufikia ulimwengu. Ukiwa nyumbani unaweza kuufikia ulimwengu. Sasa kule tunapoenda kufikia ulimwengu kule, Yesu akatuasa, wapendwa wa Mikocheni, kabla hatujaenda kuufikia ulimwengu, yapaswa tufuate haya maagizo ya nani? Maagizo ya Yesu. Akasema msirumbane, waambieni watu wamche Bwana, watubu dhambi zao, maana saa ya hukumu inafanya nini? Imekaribia. Rahisi hivyo. Tusianze hapana, Sabato, mbona nyie hamuitunzi Sabato? Tusirumbane. Anakuwa na yeye anakwambia nyie hamna mafundisho ya Roho. Yaani marumbano, Yesu alifanya nini? Alisema tusiwe na marumbano. Lakini pia aliwaambia ya kwamba atawapa mamlaka. Hii ina maana gani basi? Yesu anapotoa agizo, kumbe Yesu anapotuambia twende, twende ulimwenguni, twende huko, huwa anatoa mamlaka. Sisi tunapaswa kukubali tu wito, tusiogope. Anasema anatoa mamlaka, anatoa nguvu. Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote utaikuta hiyo katika sura ya 37. Anasema anatoa nguvu, yeye anaenda na sisi wenyewe, hatumuoni lakini yuko na sisi. Wapendwa, hatuna haja ya kufanya nini? Ya kuogopa. Akawaambia, lakini huko nako msichukue vitu njiani, mmepewa bure, toeni nini? Toeni bure. Unajua ukishapewa mamlaka, Yesu alikuwa anaponya wagonjwa, anafanya nini? Tutegemee wanafunzi nao wanaenda kufanya hivyo hivyo. Wakati mwingine tunadai vitu, wakati tusichukue vitu, tusichukue zawadi. Anasema tumepewa bure, tutoe bure. Basi unajua wanafunzi wakaanza safari, wakaenda kwenda kufanya nini? Kuufikia ulimwengu. Wakaingia shambani kuhubiri neno la Mungu. Wapendwa, wanafunzi walifanikiwa. Wanafunzi walihubiri sana, waliponya wagonjwa, walitoa pepo, walisaidia. Wanafunzi walifanya mambo mengi. Sasa ndipo kwenye hichi kitabu cha Luka 9 fungu la 10 anapoanza na kusema ya kwamba wanafunzi waliporudi wakamletea Bwana nini? Wakamwelezea mambo yote waliofanya nini, walioyatenda. Wanafunzi wakarudisha taarifa. Wapendwa, kanisa la Mikocheni, tutakapoamua kutoka, tunapotoka turudishe taarifa. Wakati mwingine Kuna taarifa za mtu mmoja mmoja. Nilishawahi kupata changamoto hiyo nikiwa mkurugenzi wa shule ya Sabato. Ninafuatwa, naambiwa, mkurugenzi, mambo gani mnatufanyia? Namwambia karibu rafiki, nikusaidie nini? Kitu gani umefanyiwa? Yaani sisi tunasaidia watu, hizo siri zetu. Sasa kwa nini mwambie wangapi umewasaidia, kitu gani umetoa, thamani ya chakula na fedha na nguo? Nikamwambia rafiki, hilo sio geni. Hata wanafunzi wa Yesu walifanya nini? Walirudisha taarifa. Jambo baya unajua ni nini? Ni ile unamsaidia mtu alafu unamsema wewe mwenyewe unasema. Hapo ndio pabaya. Hatutaki utuambie umemsaidia nani. Kwa hiyo kuna kusaidia. Chama cha Dorcas, chama cha Amu ni sehemu nzuri sana ya kupeleka ujumbe. Tusisubirie mpaka tuwe na programu alafu ndio twende tukaufikie ulimwengu. Wakati mwingine watu hawaelewi Amu anafanya nini, Dorcas anafanya nini. Hawa watu sasa hivi naona kanisa linaamua waungane, wakati huko Dorcas huko hiyo, lakini naiona hii tunaenda kuwafikia wale tunaowapenda lakini tunawasahau. Chama hichi kinafanya kazi wapi? Nje ya kanisa, kwa watu wasio amini. Hivyo basi tunapoenda, wakati mwingine ni kwa wiki tunaenda, unaenda kazini, usiache wiki nzima huna kitu ulichokifanya kwa Bwana. Pale unapokaa wewe uko mtaani kwako, unamfanyia nini Mungu kazi? Unarudisha taarifa gani? Wanafunzi wakarudi wakasema, tena wao hawakuwa wanaulizwa mara ngapi umetembelea kwa makusudi ya Injili. Nadhani kama ni Yesu aliuliza uliza kidogo, wakaanza kutiririka. Tumefanya mafundisho fulani, tumehubiri, tumetoa pepo, tumefanya nini, nguo ngapi tumesaidia. Wanatoa habari ya mambo waliyofanya nini, walioyafanya. Mpendwa uliyeko hapa ndani, kama ulijua ya kwamba kutoa taarifa sio jambo zuri, halina shida. Ni wewe tu taarifa yako unaitoaje. Kuna wakati fulani nilikuwa nimekaa nyuma nyuma huko, napendaga kukaa back bench hata kanisani. Ukitaka kunikuta tanikuta huko. Kuna mtu ana wakati wa kuulizwa wangapi mmefanya miujiza, mmesaidia wangapi, mtu mmoja akanyoosha kidole, sio hapa lakini wale kanisa nikumbuki vizuri. Mtu mmoja akanyoosha kidole akafanya, anasema, alafu anampoint. Nisipo hapa somo lingine kwa kufanikiwa kule katika kitabu cha Roho ya Unabii Tumaini la Vizazi Vyote sura ya 38 pale Yesu anasema ya kwamba jinsi ambavyo wamefanikiwa, wamefanya matendo mengi, wamefanikiwa sana. Hawa wanafunzi hawa nisipowafundisha somo la unyenyekevu, hakika kazi yao haitakuwa baraka bali itakuwa laana. Hivyo Yesu alitaka wale wanafunzi aende akawafundishe somo la kujishusha, kujishusha miguuni pa Yesu ambapo ni mahali salama, kujinyenyekeza miguuni pake ili kile walichokitenda kisiweze kuwa laana bali kiwe baraka. Wapendwa, hata leo sisi tunafundishwa tunapofanikiwa tukumbuke kujinyenyekeza. Wapendwa, kama kuna wakati wa kujinyenyekeza ni wakati unapofanikiwa. Inawezekana umefanikiwa nje ya kanisa au ndani ya kanisa. Inawezekana idara fulani wewe ukipewa Bwana, ukipewa watoto, watoto wataenda Uganda, watoto wataenda wapi, watoto kila kitu, yani wanafanya vizuri. Wewe inawezekana ukipewa shule ya Sabato, yani watu wanaingia huku ti ile asubuhi, kwa sababu unavyojua kufanya nini, kuweka programu vizuri, unavyojua kufanya mambo vizuri. Ukipewa idara fulani ya Dorcas, basi wewe unaifanya vizuri. Wapendwa, pale tunapofanikiwa ni wakati wa kurudisha utukufu kwa nani? Kwa Mungu wetu. Yesu alisema hayo akiwaambia wanafunzi wake, na Yesu yuko hapa ndani yetu, anatuambia sisi leo kanisa la Mikocheni kwamba tunapofanikiwa tukumbuke Jinyenyekeza kwa Mungu ili Mungu ndiye afanye nini? Atukuzwe. Baada ya Yesu kuwasikia wanafunzi, kiukweli walikuwa wamechoka na Yesu mwenyewe alikuwa amechoka kwa kweli. Wakaondoka wakaenda sehemu ya faragha. Sasa tutafute mahali pa faragha tukae tupumzike, ili aendelee kuwafundisha hili somo ambalo wameona asipowafundisha kwa kweli litahafifisha kazi yao, somo la unyenyekevu. Wakawa wamejificha mahali, wamepumzika. Yesu anaongea na wanafunzi wake yale ambayo alitaka kuongea nao, wakawa wanaongea naye. Yesu, tukumbuke wakati wanafunzi wako kwenye mafunzo huko na vitendo, Yesu alienda kando kando ya miji ya Galilaya, wapi, akawa anafanya nini? Anawahubiri watu. Kwa hiyo hata wanafunzi waliporudi, aliwakuta wanafunzi makutano wengi wamekaa, walikuwa wengi wengi wengi. Biblia inasema walikuwa zaidi ya wanaume zaidi ya 5,000. Wapendwa, sizuiliwi kusema kwamba au kufikiri kwamba, kwa mawazo yangu nafikiri Yesu alikuwa na makutano yanayozidi zaidi ya 10,000. Kwa nini basi? Tufahamu ya kwamba walikuwa wanahesabiwa zamani, walikuwa wanahesabiwa watu wanaume wale wenye nguvu wanaoweza kwenda vitani, ndio ilikuwa namba zinazohesabiwa wanaume. Wanawake walikuwa hawahesabiwi. Hapo kumbuka, kwenye wanaume wenye nguvu kulikuwa kuna wanaume viwete, kulikuwa kuna wanaume vipofu, kuna kukuwa wanaume walemavu, kuna wanaume ambao bado ni wadogo, watoto wadogo. Katika kile kitabu cha Roho ya Unabii kinasema watoto walikuwa wengine wazazi wamewabeba huku, wengine wamebeba huku, wengine wanawavuta sketi zao. Kwa hiyo unaona ya kwamba wanaume, watoto na hao wengine wote walikuwa wengi. Lakini tukumbuke habari ya wanawake. Naweza kuniambia hapa tukadodosa, wanawake huwa tunakuwa wengi. Mara nyingi wanawake tunakuwa wengi. Kwa nini 10,000 isifike? Kwa hiyo kulikuwa kuna makutano ya watu wengi. Yesu akafuatwa kule, wanafunzi wana njaa, wana kiu ya neno la Mungu, wakamfuata Yesu. Yesu akaenda, anasema alipoangalia aliwahurumia, akaona ni kama kondoo aliyefanya nini? Aliyekosa mchungaji. Basi Yesu pamoja na kwamba alikuwa amechoka, tukumbuke Yesu alipokuwa duniani alikuwa 100% mwanadamu na 100% ana uungu. Alikuwa amechoka, amechoka kama mwanadamu mwingine, lakini alitoka akaenda kuhudumia mkutano. Yesu akauhudumia mkutano, wenye shida pale wakaponywa, akafundisha neno la Mungu, akafundisha neno la Mungu. Wapendwa, Yesu alikuwa na wito. Sisi leo wakati mwingine anaweza akagonga jirani nyumbani kwako kwa sababu umefanikiwa au kwa sababu ya roho zako mbaya, kwa sababu ya roho zetu mbaya, kwa sababu wewe ni mtu fulani, basi akagonga usiku labda 3:30 4, kwa sababu umeshafunga na mageti, ukasema nani huyu anagonga saizi? Na wakati mwingine ni jirani, unamfahamu, unamuelewa. Wakati mwingine tunakataa hata kuwafungulia. Kumbe labda inawezekana huyo mtu alikuwa na njaa, analala na njaa, anataka kuambia nipe tu hata niwape watoto wangu kidogo wale. Lakini sisi huwa hatufanyi. Niseme tu ukweli, kwa tuseme tu, tujiulize tu mioyoni mwetu. Unajua Amo na Dorcas, tukiufikia ulimwengu, ninawaambia kanisa hili tutabomoa, tutapanua kote huko, watu watajaa. Wala hatutakuwa na haja ya maeffort makubwa yanayotuchukulia hela. Lakini tuseme ukweli, hebu anza kujitafakari hapo ulipo. Wakati mwingine sabato za wageni zinawekwa. Jamani, malengo tunataka tuwe na wageni 200. Jamani, kila mtu alete, kila mtu alete. Ninakuambia wapendwa, mzee wa kanisa, yaani kuna wakati hatuendi hata kugonga kwenye nyumba moja. Kuna wakati hatuendi hata kugonga kwenye nyumba moja. Unajua ni kwa sababu gani? Jinsi ambavyo unaishi pale mtaani, unavyoishi na wafanyakazi wenzako, unavyokaa na wanafunzi wenzako, yani hata mdomo wenyewe ni mzito, utamwambia nini? Kwa sababu wewe mwenyewe sio barua, sio kielelezo ama mapepo. Ninawaomba Mwende mje mtufanyie maombi. Nikamwambia jirani tunakuja. Akaondoka. Sisi hatukuendelea na wimbo tena. Nilisali nikasema, Baba, hatujawahi kutoa mapepo, lakini kwa kuimba tu na kutusikia wameona twaweza kufanya kitu. Tangulia. Tuliposema amen, unajua pata picha, naomba upate picha, kuna mgeni. Tukawa tunaangaliana, tuangalia kidesign, yani hawa wamefikia huko wanatoa wanafuata. Mimi na mume wangu tunaangaliana, tuna yani design ile. Mimi nikatoka nikamwambia natangulia. Nilipofika pale, nikafika sebuleni, nikamwambia ingia ndani, nikaingia chumbani kule. Nikakuta mabinti wawili, kumbe sio binti wa huyo mama tu, na binti mwingine. Alipofika pale wanaongea maneno,
Tumezima laptop inazima.
nikauliza shida ni nini? Wapendwa, unapoagizwa tafuta hekima pia. Nikauliza shida ni nini? Nini kimetokea? Asema mwanangu ana mapepo, anatuhangaisha sana, ni muda sasa. Muda, mbona sijawahi kusikia? Asema hapana, yani kila ikifika wakati wa mitihani huwa anapandisha. Hata mwaka jana hakufanya mtihani darasa form 2, alipandisha ili hakufanya mtihani. Nikamwambia kwa hiyo alitakiwa wewe form 3? Akaniambia ndiyo. Nikagundua aina ya mapepo. Wapendwa, Bwana.